Amenipeleka mara mbili.
Na anakwambianga mnaenda kufanya nini?
Si hizo zenye amekwambia mambo na mtoto.
So alikuwa anataka wewe ndo ukuwe wa kwanza kwenda kufanyiwa hiyo insemination.
Kila time ananiambianga ni mimi nitakuwa wa kwanza.
Mhm.
Tukienda ananiambia daktari amekuwa busy hiyo siku eti turudi.
Mhm. Mhm.
Amemwambia ako busy turudi.
Mhm.
Namuuliza kwani hamkuwa mmepangana na daktari wako?
Mhm.
Tunarudi. Unajua mimi sitakangi kuargue na yeye.
Mhm.
Inaisha hivyo.
Hebu kuja tukae hapa juu unaona kidogo kidogo hapo juu. Kuja na tafadhali usinini, kuja tuketi hapa. Kuja leta mkono. Juu sitaki huyo msichana akuje hapa tena aanze vita. Unaweza keti tu hapa chini. Sawa. Ati umesema anakuambiaga nini?
Ananiambianga tuende kwa daktari.
Mhm.
Tukienda kwa daktari namuuliza, anasema eti huyo daktari hiyo siku alikuwa busy.
Mhm. Mhm.
Namuuliza kwani ampanganangi na daktari wako?
Mhm.
Juu mimi nilimwambia mimi I think time yangu ya kupata mtoto
Imefika.
imefika.
Mhm.
Akaniambia ina shida, nitakupeleka kwa daktari wangu.
Mhm.
Tukienda sasa, tumeenda mara mbili. Tukienda ananiambia sijui daktari alikuwa busy, sijui kuna mgonjwa mwenye ameitiwa hiyo siku hivyo.
Mhm. Mhm. Na aha.
Nikamwambia ile siku yenye daktari atakuwa free basi utaniambia.
Mhm.
So kutoka hiyo time hatujaienda tena.
Hamjai ongea tena.
Hapana.
Na hujai notice kitu yenye anafanyanga, biashara zenye anafanyanga?
Okay, kuna time yenye anaweza niambia nimetoka nimeenda.
Mhm.
Unajua utashinda ukiuliza mtu na ni mkubwa umeenda wapi, kitu kaa hiyo.
Mhm. Mhm.
Kuna siku hata nakumbuka alienda akaniambia wameenda trip, akaenda akakaa wiki mzima sikujua kwenye alikuwa.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Na uonangi dalili ya yeye kutembea na tusichana tusichana, kupatana na wasichana, 'cause according to you.
Anapatananga na wasichana wengi sana. Hata kwa kazi ni wasichana wengi sana na wampatanga na wao.
Okay.
Yeah, na nikimuuliza ananiambia ni marafiki. Namuuliza ni marafiki wa gani hao wenye mi siwajui na mi unajua marafiki zangu wote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ananiambia wewe acha mambo mingi, sasa unataka kutafuta venye tutakosana.
Mhm. Mhm.
So mi sipendi kuargue.
Ndo nimeona you don't like arguing with her. She's very insecure. And again pia huu demu yako anaweza shikwa easily kwa sababu hizo ni picha za wasichana ziko hapo.
Sasa hata nitaambia mama yangu aje. Nitaanzia aje kuambia mama yangu? Unajua hata nilikuwa nimefukuzwa kwetu juu ya kumwambia mimi na date msichana, nikafukuzwa hadi nyumbani.
Mhm. Mhm.
Nakataa kusikia mamangu na babangu venye wanasema ndio nimsikize yeye.
Mhm. Mhm. Pole pole pole, sorry sorry. Sawa. Take heart. Unajua msichana huu, msichana unamjua sana zaidi ya venye sasa hiyo 3 years mumedate. Do you know anything about her?
Mimi najua tu yeye kwenye anafanya kazi na kwenye tunaishi na yeye na kwao sasa.
Mhm. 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 Kwa unajua kwao na watu wao.
Yeah, najua kwao. Najua tu mama yake na baba yake na brothers wake na sisters wake.
So au tu ndo watu wamekuintroduce kwa wao.
Yeah.
Any other friends?
Hakuna.
Deals zake zingine zenye anafanyanga?
Hakuna.
Okay, and she seems to be so sweet and nice. Is there changes zenye zilikuwa zinakufanya ama hujawahi suspect something like this?
Sijai suspect lakini nashindangwa mbona hatakangi niguze simu yake.
Mhm.
Nikimuuliza anytime kama venye umesikia hapa amekwambia privacy privacy.
Anasema story ya privacy.
Yeah.
Aha.
Lakini sasa unajua watu wengi hawatakangi hata uguze simu zao kwa mkiwa mna date.
Mhm. True.
So mimi nilikuwa naona tu ni kitu ni normal.
Yeah, true. Ni normal. Aha.
Yeah.
Even after kusuffer huku nje watu wanaongelea vibaya, marafiki wanawatoroka, you still stood with her.
Yeah.
Lakini anafanya, uko sure hii biashara hujaijua anafanya biashara gani?
Sijawahi juu hata simu yake sitashika juu hata simu yake ikipiga unasikianga tu inalia lakini haiwezi kuonyesha kwa kioo.
'Cause Mhm. Mhm. Oh, ameset the way yenye akipigwa huwezi jua nani amempigia.
Yeah. Yeah.
Biashara zingine zinafanyika huku ni biashara zingine zenye hazieleweki. And anakwambia mnaenda kupata mtoi, yeye mbona atoangi hiyo ya tiendo, anaenda kufanyiwa hizo kudungwa dungwa hizo shindano
Aliniambia mi ndio nitaanza. Juu mi, yeah, juu pia mi nilikuwa nataka.
na ana insist ni wewe. Aha. Oh, so wewe ndo ulikwanza ulicome up na hiyo unataka mtoi.
Yeah. Yeah. Yeah, ndio nikamwambia, akaniambia sawa, mi niko na daktari.
Aha.
Nikamwambia huyo daktari, kuna venye nilikuwa nashuku huyo daktari wake juu walikuwa wanaongea sana, nikimuuliza ananiambia ni yule daktari.
Mhm. Mhm.
Namuuliza huyu daktari mwenye mnaongeanga simu akipiga unatoka kwa nyumba unaenda kuongea nje, daktari mgani?
So hadi anaongeleleanga nje na huyo daktari.
Yeah. Yeah.
Namuuliza daktari mgani mnaongelea na yeye simu aje nje, na mimi simu yangu ikipigwa ako hapo anasikia, hata naekanga by the hata kama ni mtu wa kazi ama boss naekanga loudspeaker.
Loudspeaker.
Yeah, anasikia kila kitu kama ako hapo. Lakini yeye akipigiwa hata anaweza enda kwa choo.
Aende ajifiche kwa choo, ongelelea huko.
Yeah, na simu ukimuuliza akwambie nilikuwa kwa choo.
Na juu unajua ni kama wako na uhusiano pia na huyo daktari. Nimeangalia hiyo simu na nimeona pia ni kama they've been going out for dates, something like that. Have you ever suspected that she's sleeping with men?
Sijawahi.
Ako na mtoto?
Hapana, hana mtoto.
Uko sure ako ana mtoto?
Labda ikuwa ako na yeye amemficha, lakini
Because she seems like she even has a kid. According to how I've seen the phone. Ni venye amekataa tufanye nini tuchunguze kabisa.
labda ikuwa ako na mtoto lakini mi sijui.
Cause hakuna venye unaweza niambia daktari anakuambia anakuita hata sijui sweetheart anakuambia mpatane after that deal itakuwa sawa na ikuwe you're not sleeping together. Has she been sleeping with men? Ama hata you have no idea. She has been sleeping with men.
Sijui. Lakini kuna time unaweza hadi muongeresha uone tu amekukasirikia tu hivyo bure, hakuna kitu like akienda kumeet na huyo daktari akikuja hiyo wiki yote hata hataki umkaribie.
Atakangi umkaribie.
Hataki wiki, the whole week itakuwa hivyo. Lakini mi sasa unajua mi sitakangi kuargue na nimekwambia. So mi hakuna akiniambia namwambia ni sawa. Juu unajua labda hana mood hiyo wiki, so mi namwambianga ni sawa. Kumbe alikuwa anaenda kwa daktari wake na sijui.
Huyu daktari wanalala pamoja na huyu daktari ndo wanauza nini za wasichana na yeye. Well, this is tricky. This is tricky. Yani kumeharibika hii design. Unajua mimi even at first when I came here I wasn't expecting to find this. Na ndo mimi sijakuja na ndo maana nimewaambia before I even sanitize your phone you munipe information yani munipe mkubali nifanye hivyo juu singefanya hivyo bila idhini yenyu, unaelewa?
Yeah.
And she was very hesitant. Now what are you going to do? Cause I don't know, you've been taking medications. Kuna kitu ashai kupatia akakuwekea kwa chakula ama akakwambia ni dawa ama anything?
Dawa as in nikiumwa na maadi ama niumwa na tumbo, nikimwambia na ukitoka kazi unikujie na dawa. Atakuja, lakini mi sijui ni dawa za nini, atakuja anipea aniambie ndizo hizi dawa.
Na yeye ndo anakuleteanga dawa.
Yeah.
We mbona uendei?
Sasa si mi kama naumwa na tumbo niko kwa nyumba nitamwambia niletee dawa.
Tumbo ni kitu inakuumanga mara mingi ama ilianza lini?
Yeah. Ilianza last year mwezi wa 5 hapo.
Mwezi wa 5. Na the first time we kwenda hosi ilikuwa lini?
Ilikuwa last year mwezi wa 4.
Hiyo mwezi wa 4.
Eh.
So ukaanza kuumwa mwezi wa 5.
Yeah.
Is there medications zenye amekuwa akikwambia maybe una take nini nini?
Kuna zenye ananipeanga ananiambia ni daktari alisema nikunywe hizi. Ndivyo ananiambianga. Sasa mimi nikisikia daktari si nitaitikia tu.
Unajua kucollect mayai venye ni expensive here in Kenya. Kuuza nini za wasichana, mayai ya wasichana is very expensive. Very expensive. Na hii ni procedure yenye maybe atakwambia maybe anataka kukuangalia, kukufanyia screening. Unajua hivyo ndivyo watu hufanya. By the way, let me just make you understand. Hii kitu mi sijui venye wewe walikufanyia, sijui ni dawa gani walikudunga, but kuna ile screening watu wanakwambia ni screening wanakufanyia, but they're going to collect your eggs. Na hizi eggs ndizo mnasikia zinaenda kufanya mauchawi uchawi huku, zingine ndizo zinaenda kuwekwa kwa incubator, zinatoa vitu zingine ajabu ajabu. Unaelewa? So mi sijui how she went and did all that.
Hiyo siku yenye tuliendanga na yeye OC, nilienda daktari akaniambia lazima tuone ama ni hiyo yenye tulikuwa tunaenda kufanya ya mtoto, kuna shindano yenye alinidunga hapa, akaniambia nitakaa kama sijisikii kidogo ndio tufanye hizo mambo.
Hiyo.
Na sikuwa najisikia. Sasa alafu kuamuka akaniambia daktari amesema kwa saa hii kwanza uende, alafu sasa utarudi.
So akakwambia uende, atakubukia another appointment, utarudi.
Yeah. Ndivyo aliniambia. So ndio maana tulikuwa tumeenda tena.
We. This lady is evil. Unakaa na mtu ukidhania ni someone that you love, then all of a sudden, but you don't regret dating her or being with her.
Sijawahi, lakini saa hii na regret.
Hata mbona nilimjua? Juu mimi hata nampenda, nilikuwa nampenda juu saa hii sioni venye nitampenda tena.
Unafuata
Juu nampenda juu hata mimi mwanaume akinisimamisha ama mtu yeyote nakujanga namwambia, in fact hata nikiombwa namba napeananga yake.
Unapeana namba yake.
Yeah,
Upeanangi yako.
hapana, hata nikikatiwa na mtu napeananga namba yake.
Because you love her and you trust her.
Yeah.
But this is what she's paying you with.
Sasa hata nitaambia aje mamangu? Juu alinikanya sikusikia, nitaenda aje kumwambia?
Your mother was against this.
Kutoka hiyo time yenye alinifukuza nyumbani sijawahi rudi.
Alikufukuza lini?
Ni 3 years sasa inaenda kuisha.
So ile time ulianza kudate na udem ndo alikufukuza.
Yeah.
Na mjaiongea na mamako?
Hapana.
Na uko very comfortable? Ama you just sacrificed that uko na because of your happiness?
Yeah. Si ndio? Nikasema sasa juu nampenda, hata kama ni mamangu atanikataa, haina shida.
Because you love this person.
Yeah.
Na hujakuwa ukitaka kutry ku get nini with your mother ku
Nasikianga sometimes niende hasa tukae na yeye. Yeah, nijaribu kumuelezea, lakini napata sina hiyo nguvu. Sasa nitaenda kumwanzia aje?
Na yeye hakuconvince, anakuambia muende kwa mama yao huko
Hata aniambiangi.
na kwa mama yake.
Kwa mama yake tunaendanga kama kawaida.
Mama yake ako sawa?
Yeah, mamake ako sawa.
Eh, we guys, leo mimi in my entire life I've never met something like this. Mi ni stories tu nasikianga, unaelewa? Na just like any other lady out here, watch out. Sio ladies peke yake by the way watakufanyia hivi. Unajua hata men ni dangerous out here. Sasa niambie kama singekuja nisome, me I didn't know I was going to get that.
Kama mimi sikuwa natarajia kitu kama hiyo.
It's very scary, very scary.
Sasa nitaanza aje kurudi nyumbani, nitaanza aje kuambia mamangu?
Unataka kurudiana na mama yako, unataka ku have that relationship.
Yeah, nataka nitaenda niongee na mamangu nione kama atanisikiza.
Na tukitaka kukupeleka ama unataka kwenda peke yako?
Nitaenda tu nitajaribu kwanza niende. Yeah.
Na akikataa?
Akikataa naweza waambia mnipeleke sasa.
'Cause pia sisi tunafanya tunatakaga pia, si eti tumeacha mahali kumewaka moto tunaenda just like that. Tumeasha moto alafu tunapotea. We don't do that. So in case unahitaji pia nikuje tuongee, na I think I'll go and look for that lady. She has a lot to tell us. Ni wapi tunaweza mpata juu naona ni kisirani, msichana kisirani, sijui tutampata wapi na sijui ameenda wapi.
Labda ameenda hivi, sijui hata kwenye ameenda, mi hata sitaki kujua kwenye ameenda.
Well, this is crazy. This is really crazy. And the lady has a kid. Actually ako na mtoto, si eti
Hata kama ako na mtoto labda ikiwa amemficha.
ako na mtoto, si eti hana mtoto. There's no way you can have such kind of a conversation na ukuwe na such kind of businesses alafu ukuwe una mtoto, alafu ana insist sana sana wewe ndio uende ukafanyiwe hiyo kitu, unaona? Na pesa yenye okay, venye tu umesema hujakuwa ukijua, but pesa zake zinaingiangaje? 'Cause unajua hiyo process kuuza mayai si sahii uende uuze tu, uende tu kutolewa once hivi. Do you know how much it costs? It's over 150K. Over 150 kwenda kutolewa hiyo nini procedure moja tu kutolewa. Na ujue ladies, si eti mtu ako na mayai moja ama mbili ama tano. Kuna wale wenye wako nazo but they are not fertile. Unaelewa? Alafu kuna wenye wako fertile and they have more than they can even want. Unaelewa? So you can imagine selling those hizo nini? Hizo ovaries. Very very expensive. Pesa anakaa gani kama ako na pesa ama nini? I'm not.
Yeah, anakaanga kama ako na pesa lakini hatakangi kunionyesha ako na hizo pesa mingi. Juu hata hiyo time yenye nilimwambia nataka mtoto akaniambia tuende kwa daktari, nilimuuliza pesa kwani imetosha haraka aje? Juu tulikuwa tuna save pesa.
Hiyo procedure si pesa kidogo.
Nikamuuliza kwani pesa imetosha haraka aje? Akaniambia juu wewe ni wangu na nakupenda, nilichukua loan lakini nitalipa.
That's what she told you.
Yeah.
Na hajai kuambia whether mta adopt mtoto ama something like that?
Hapa hajai niambia kitu kama hiyo.
Yeye alikuwa na insist sana muende mfanyiwe hiyo procedure ya kupata watu na nini.
Yeah.
Na alikuwa mmepanga mtapata. Okay, unajua nauliza sana because I'm curious. Sio kwa ubaya, nataka unielewe. Unajua ndo mwende mchoose mseme mnataka mayai fulani iwekwe kwako ya mwanaume fulani, yani mnakuanga mna choose ama ulioneshwa ama what happened?
Hata hakuna kitu nilionyeshwa mimi.
Wewe ulienda tu kadungwa shindano na ukaambiwa uketi
Yeah, yeah, akaniambia acha nidunge shindano ndio tuone ama ni time nzuri ya kunie.
ya kufanya hiyo procedure.
Yeah. Alafu sasa daktari hapo ndio alisema hiyo time kwanza tuende, alafu sasa tutarudi.
So alisema sio best uende urudi.
Yeah.
Sasa saa hii kwa conversation alikuwa na daktari ana recommend wewe upelekwe tena. That's what she saying they are talking about. But anakaa ni kama ako hesitant.
Unajua alikuwa ameniambia sasa mwezi wa 9 ndio tutarudi kwa daktari tena. Nikamwambia haina shida, lakini
We. Ladies out here ni kuchafu. Hata tukisemanga streets are clean, streets are I don't know streets are what. Hata in both sides, both genders, hakuna mahali kuzuri, kila mahali ni kubaya. But naweza ambia tu watu mkuwe tu careful. People who you are dating, people who you are trusting. Alafu unajua wanatumia hizi mbinu. Unajua kuna watu wako desperate, they don't get kids, si ndio? But kufanya vitu vingine kama hizi pia ni kama una nini, unatoa Mungu makosa, eh? Na kufanya illegal business. Do you know right now I can just decide and go and sue that lady of yours? 'Cause sio wewe peke yako. Umeona ni wasichana wangapi wako hapo, anaitishwa wasichana watano. Hiyo hosi iko wapi yenye ulikuwa umeenda?
yeah, iko Thika.
Thika.
Yeah.
So Thika kuna hosi ya kununua mayai. Itabidi tumeenda kufanya uchunguzi pia sisi tujue ni wapi huko mayai inauzwa. Mayai ya wasichana inauzwa, unaenda unauza ovaries, unakuwa rich. Biashara zimekuwa mingi. Anyway, mimi natoka tunaenda moja na wewe tuende tuone kama tutaona huyo madam somewhere around here. I don't know where we are going to find her. But najua pia yeye amejam tu sana. Amejam vibaya. Na I'm sorry for what has happened. I didn't expect that. Unajua tukifanyanga hizi loyalty test.